Polisi wakipelekewa kesi ya mkulima, mkulima huyo hana haki. Imetokea mkulima kupigwa hapa, lakini polisi wale wako upande wa wafugaji, na tunajua kwa sababu wafugaji wana uwezo. Kasikia angalau maneno kutoka kwako. Basi mimi niishie kueleza changamoto hizi, nikupe fursa.
Gari ya doria ilifanya kazi ya kuweza kuja kuwazoa watu wakati mimi sijui na hata mtendaji hajui. Nilimpigia simu mtendaji wa kijiji kumuomba kwamba kuna watu wameingia huku polisi, je, wewe unajua? Ambia sijui. Hebu twende tukawaone wanafanya nini. Tulipokwenda kule kuna tatizo la kijana mmoja ambaye bubu na kiziwi, lakini alipewa mamlaka na familia achunge ng'ombe, hali ya kuwa hana uelewa wowote. Alipotea baada ya kuambiwa hebu ondoa ng'ombe zako kwenye sehemu hizi. Baada ya kupotea wakatoa taarifa mtoto yule ameuawa, basi wakaamua kuwapiga watu na kuwachukua kuwapeleka kituoni. Nilifuatilia hilo. Baadhi ya mtu mmoja alijeruhiwa kiasi cha kichwani humu mpaka wakawasweka rumande wakawachanganya akili, ili baadaye nikitoa taarifa zangu zionekane sio sahihi. Nilipokuja kutoa taarifa polisi, mbona mmetumia task force ya kuwakamata watu bila kupita kwetu? Wakasema hatuna mamlaka ya kuweza kupiga hodi, hata balozi tukimpata sisi mtu yote tunachukua tu. Mbona balozi yupi mlienda naye kwenye kufanya kazi kama hiyo? Hakuna. Lakini kwa kuwa niligundua waliofanya kazi hiyo wapale walikuwa wengi zaidi mwenye ile gari. Na pale kituoni, mheshimiwa mwenyekiti, sio siri, OCD pale sidhani kama sio Mpare. Mkuu wa kituo sidhani kama sio Mpare. Na hata msaidizi mpelelezi wa wilaya sidhani kama Mpare. Niligundua kwamba kabila imesaidia sana kufanya zoezi la kuwasumbua watu wangu hali ya kuwa na kuwachanganya akili. Mpaka watu hao walilazimishwa sasa kusema swala hili nilikwenda hivi, mkifanya hivi baada hivyo itabidi msameheane. Lakini kwa kuwa wakulima washachanganywa kuwekwa rumande, wakakubali kusamehe hata kama wamepigwa. Akiwepo yule mzee mmoja pale ambao alipigwa kule wakidai kwamba wewe ni wakorofi. Sasa yule mtu alionekana kwa Bwana Luka alipotea kupita msituni akaokotwa na Luka kule Rulenge. Je, mliosema amekufa, mbona amekuwa hai? Wakati huo wasurubu watu. Kwa hiyo mheshimiwa, hii changamoto hasa Wapare wanasumbua sana. Kwa kweli Wapare hawa wanatoka hapo Diozile, wako pale karibu na mpaka na sisi, wanatoka kule wanachungia kwetu, wanaharibu vyanzo vya maji. Na hata hivi sasa hivi mtendaji nafikiri amekwenda kushuhudia matukio. Jana tulikwenda na askari kule, tukamsulubu mtu mmoja, tukamwambia tuambie, akatutajia majina ya wale wote ambao wanafanya kazi hiyo. Nafikiri mtendaji tumempa takwimu. Itabidi sasa kazi ifanyike kupitia nguvu. Tuhakikishe kwamba wale ambao walikuwa jirani yetu kupitia OCD tuwakamate wale watu kwanza waliokaa kinyume cha utaratibu, na tutagundua wale ambao wanatufanyia fujo huku kwetu, ili wananchi wetu waishi kwa amani. Vinginevyo watu wataacha mashamba yao, wataacha kwa sababu ya kuogopa mateso. Asante sana. Idi Shabani Ali. Jina langu Idi Shabani Ali.
Nani?
Idi Shabani Ali.
Jiji Shabani.
Idi Ali.
Mwenyekiti wa kijiji au?
Mwenyekiti wa kitongoji sasa hivi, kwa kuwa kijiji kina mamlaka ambayo imeshatolewa.
Kitongoji.
Ilikosa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na vyumba vya madarasa kuwa vichache, lakini halmashauri yetu ya Chalinze tukaamua kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya kuwapeleka watoto hao. Tulipeleka shilingi milioni 132 kwenye shule yetu ya sekondari ya Pingo, shule mpya kata ya Pera, na hivi tunavyosema tayari watoto wameshaanza shule. Lakini tukapeleka milioni 120 Mdaula, na hivi tunavyosema tayari vyumba vimekamilika na watoto tayari wameshaanza shule. Na tukapeleka milioni 120 kwa wenzetu kule Matipwili, tukajenga vyumba 6, navyo pia vimekamilika, watoto wameanza shule. Na tukapeleka milioni 40 Kikalo sekondari na milioni 40 Kiwangwa sekondari na milioni 40 tulipeleka kwa wenzetu wa Kimange sekondari, na milioni 30 tukapeleka Mboga sekondari. Pia maeneo yote yamekamilika. Na hivi tulivyo, tulikuwa tunapita kuwaambia wananchi kwamba kama ana mtoto wake alifaulu na alikosa nafasi, tayari nafasi hizo zimeshatangazwa na zimebandika kwenye mbao za matangazo ili watoto waende shule. Na kwa sababu hata maeneo haya yanawezekana mtoto akawa amefaulu Chalinze lakini akawa na nasaba ndugu maeneo ya Mbuyu, anawezekana akaja huko akijua kwamba kule shule amekosa nafasi. Kwa hiyo hilo hasa ndio dhamira kubwa ilikuwa kwa ajili ya kupita kwenye maeneo yetu. Lakini sasa tunachosema tumekamilisha na taratibu zote, watoto sasa wanaendelea na shule. Lakini jambo la pili ambalo pia tunapita kuweza kuhamasisha jamii, vijana na kina mama juu ya swala la mikopo. Halmashauri yetu ya Chalinze ni sehemu ambayo imetenga fedha nyingi sana kwa ajili ya kukopesha wanawake na vijana. Nayo mpaka sasa tumetoa fedha zaidi ya milioni 967 kwa ajili ya kukopesha wanawake na vijana. Na lengo hilo limetufanyisha kwa Tanzania, kati ya halmashauri 185 nchini Tanzania, Chalinze ni halmashauri ya 10 bora ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na tumepewa cheti ambacho kinachodhihirisha kwa ajili ya kuwapa vijana na wanawake mikopo. Lakini kwa mkoa wa Pwani wenye halmashauri 9, Chalinze imekuwa ya kwanza kwa kutoa mikopo kwa wanawake na vijana. Kwa hiyo wito wangu mkubwa, tunapita kuambia wananchi na vijana wasije baadaye wakawalalamikia Chama cha Mapinduzi juu ya mikopo ya wanawake na vijana. Fedha tunazo za kutosha, ila wakopaji wanaokidhi vigezo wengine hawapatikani. Sasa tunaingia na humu ndani tuwaambie, ili waione hiyo pia ni fursa, waweze kupata utaratibu, wakienda ofisi ya mtendaji wa kata, mheshimiwa diwani, wakajue fursa gani, njia bora inayopatikana kwa ajili ya kusaidia kwenye jambo hili. Lakini lingine ni washukuru nyie kwamba kwa kusema tunashukuru kwa kupata maji na tunakuombea dua. Mimi niwashukuru sana, lakini pia naombe dua hizo nyinyi kwenu, lakini pia muombe dua na madiwani wenzangu wote, kwa sababu mi pamoja na kutoa mapendekezo hayo wenzangu wangekataa, maana yake wasingeweza kupeleka. Maana diwani akawa ananieleza, sasa tulikuwa na fedha za kujenga mabwawa matano. Halmashauri yetu tutambue kwamba tunavyo vijiji 82, 74 na tuna vitongoji vya mji mdogo 11. Kupata matano mpaka mbuyu na kuja kufikiriwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wakati tunakuja kwenye hoja hiyo, mwenyekiti, mara nyingi tuna vikao vya kukutana na wenyeviti wa vijiji. Tunapokutana tunazungumzia matatizo ya wananchi katika maeneo yao. Mwenyekiti kila anapokuja anazungumzia mbuyu shida ya maji. Diwani kila akija anasema mbuyu shida ya maji. Nikawaambia katika maeneo haya matano, tukasema tufanye maamuzi magumu, angalau watu wakulaumu, lakini kiwe kitu chenye manufaa kwa watu waliokuwa wengi. Kwa hiyo tukawa tumechimba bwawa pale Chalinze Mzee, tukachimba bwawa Magulu Matali, tukachimba bwawa Miono na tukachimba bwawa Kimange na tumekuja kuchimba bwawa Mbuyu. Niwashukuru sana, na kwa sababu moja ya ziara yangu pia tutapita. Lakini maana yake ishara ya nyinyi kuniambia kwamba kushukuru, maana yake jambo hilo liko vizuri sana, niwapongeze sana. Kwa sababu kutoa fedha hatua moja na kufanya kazi ni hatua ya pili. Lakini leo tuna adha kubwa ya shida ya maji, lakini kwa maana tumekuja kupunguza adha ile ambayo iliyokuwa kubwa, angalau wananchi waweze kupata huduma hizi za maji. Lakini unavyoona tumefanya hapa, si hapa, tumefanya na maeneo mengine. Lakini sio hiyo tu, kwenye miradi yetu mbalimbali ya maendeleo, kwenye halmashauri yetu tunaendelea kufanya miradi mbalimbali katika maeneo ya kwetu. Sasa kwenye eneo letu hili la hapa pia, kwa niende kaangalie nyumba ndio ile pale naiona, nyumba ya mwalimu ya shule ya msingi ya mwalimu ambayo iko kwenye hatua ya kupandisha kuta. Ambapo pia yetu kama mheshimiwa diwani na mwenyekiti kila akija wanakuja kuzungumzia kwamba nyumba yetu tumejenga, kitu tulipofikia hatuna uwezo wa kuweza kumalizia. Sasa kuambiwa hatua moja na kuona ni hatua ya pili. Sasa kaona tukija kuona tutapata njia nzuri ya kuona namna kusaidia katika hayo maeneo. Sasa hapa yako mambo mmeweza kuyazungumza. Kati ya mambo ambayo nyinyi mmeweza kuyazungumza, yako mambo ya kuyasema mimi, lakini mengine yana watu wake walioko katika maeneo haya. Jambo la kwanza, mmezungumzia swala la akaunti ya fedha kwamba baada ya kuondolewa kwa mtendaji na akaunti imeondoka. Hili itakuwa sio la kwangu kwa sababu mwenyekiti yupo, anaweza akatueleza imeondokaje kwa utaratibu upi, ili na sisi tuone kwamba kama kuna jambo la kubeba kwenda nalo, kwa sababu kama watu wa halmashauri ndio hao ambao tumekuja nayo ili tuweze kutambua. Kwa mwenyekiti, hili kwa sababu nafasi ya kwako, hebu tuzihishie kwa hapa na watu waliosema ili kujua hilo jambo tatizo lake limejitokeza kwenye upande gani. Karibu mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mamlaka. Lakini baada ya kuonekana kwamba mamlaka yangu yamekuwa finyu, sasa niliweza kuomba msaada, nataka kutumia pesa iliyopo kwenye akaunti. Lakini niliambiwa kwamba sasa hivi mamlaka yako ni finyu, hatuwezi kuziidhinisha zitumike mpaka tutakapopata azimio kwamba zitumike. Nilizungumza na maafisa wangu akiwepo mtendaji wangu wa kijiji cha Tukamsasa. Ndio, lakini sasa mimi ni naweza kutaka kutumia pesa hii iliyopo kwenye akaunti, maana itakaa mwishowe itadormant. Lakini nikasema kwamba na mimi naye sijapata nafasi ya kupata idhini ya kuweza kuwaruhusu mzitumie.
Kwa hiyo nimebakia tu kwa mtoto yatima ambaye hana malezi mazuri. Sasa kwa kuwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri upo na hii akaunti ni ya kwetu, ila tu taratibu zake zinatakiwa kutoka mwongozo kutoka kwenu. Ni nini tufanye kama kasenti kaliopo kadomanti kafungu kafutwe tu hivi hivi akasitumike, au tutapata idhini ya kukatumia? Hilo ndio ambalo la kwangu. Asante.
Mtendaji yupo
Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wangu alinipigia simu na kuniita nikaja kuniambia kwamba kuna fedha benki wanahitaji tukazitoe. Nilichomweleza mwenyekiti, naomba wananchi mnisikilize kwa makini. Naomba vigezo vya kutoa fedha, tunatoa fedha tunafanyia nini? Mwenyekiti akaniambia naomba tutoe fedha kwa sababu nina kesi nilikuwa naiendesha mahakamani, fedha nilikopa, sasa nataka nirudishe fedha za watu. Nilimuuliza hiyo kesi ilikuwa ni ya kijiji? Akasema ndiyo ya kijiji. Mkurugenzi anaitambua? Haitambui, hakuna barua iliyofika kokote. Nikamwambia kuiandikia fedha kuitoa, kwa sababu fedha sasa hivi sio kama zile zamani tunatoa tu kama njugu. Inabidi muhtasari utakao uandika uende kwa viongozi mpaka halmashauri ukasainiwe. Inaonekana nimesaini, natoa fedha za nini? Kama tupo tayari kumalizia lile jengo, mwenyekiti nilimwambia kama tupo tayari kuendeleza jengo aidha mradi wowote wa maendeleo, nipo tayari kuandika muhtasari, tunaidhinisha tunatoa fedha kwa ajili ya kazi maalum. Fedha ipo, lakini tunachoshindana ni hicho, tunatoa fedha ya nini?
ajili ya swala la nini la kulipa kesi. Hilo jambo nyinyi mlikuwa mnalijua? Mlikuwa mlijui hilo la kesi
Linajulikana.
linajulikana? Basi fanyeni utaratibu, kwa maana kujulikana inawezekana linajulikana huko, lakini halmashauri bado haijafahamu. Sasa kwa utaratibu ambavyo ulivyo, andikeni hayo maelezo ya kwenu kama alivyokuwa ameandika, mpelekee mtendaji pale. Utakapokuwa unapeleka kwa mtendaji, ainisha moja ya shughuli za nini za kimaendeleo, hasa kwa mfano itakapokuwepo swala la kama ni nyumba, lakini hilo la kesi lazima liweze kwenda kule. Kama kweli haijaripotiwa kule, inakuwa ni shida, kwa sababu kesi yote ikiripotiwa maana yake na inakuwa register kwenye halmashauri. Lakini kama wanaye taarifa, haitakuwa na shida kutoa hizo fedha kwa ajili ya kuendesha kesi, kwa sababu mwenyekiti hawezi kutoa hela yake mfukoni kama ni kesi ya nini ya kijiji. Ni lazima itumike fedha ya kijiji na kwa kupata ridhaa ya wananchi. Kwa hili ni jambo nini, andikeni, kwa sababu kaimu mkurugenzi yupo hapa, kwa sababu jambo analijua. Atakapokuwa umefika, mtafute huyu nini mtoto wa kweli na wazigua huyu, maana huyu nyambe nyambe huyu Msukuma. Sawa. Kwa hiyo ukija mtafute huyu ili akuunganishe kwa mkurugenzi, kwa sababu jambo amelisikia, ili tuone hizo shughuli zingine ziweze kuendelea, kwa sababu pesa ikikaa hivyo mwisho wake inakuja kufungwa akaunti, na ikifungwa akaunti ndio mwanzo watu wanaweza kusema hela imeliwa, kumbe ni akaunti imefanyaje, imekufa kutokana na kukaa kwa muda mrefu. Lakini kwa jambo la pili lilikuwa nazungumza kwamba hapa